Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kupitia tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo hapa na Ustaz Juma na Msoma. Siku nyingi sana huyu bana alikuwa amepotea, alikuwa hataki kabisa kuzungumzia mambo ya wasanii wakina Harmonize, kwa sababu tunafahamu yeye ni shabiki mkubwa wa Konde Boy, ni shabiki ambaye anampenda sana Harmonize, lakini anasema kwamba yeye siku Mwijaku akiamua kurudi tena kwa Konde Boy, yeye rasmi ataacha kabisa kumshabikia Harmonize kwa sababu yeye ndo alikuwa amebakia akimpambania Konde Boy muda wote, alikuwa anapambana sana, lakini mwisho wa siku wakina Mwijaku walijitoa wote. Alafu eti leo hii tena waje warudi waanze tena kumshabikia Harmonize, yeye anakuambia wakisharudi yeye anajitoa. Sasa Ustaz Juma na Msoma bana ameweza kuposti picha ya Harmonize alipokuwa kule Moshi. Tunafahamu kulikuwa na event kubwa sana, wasanii walikuwa kule wengi, walikuwa wana show. Harmonize alikuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa kule, na alikuwa na crew yake nzima ya Konde Gang. Namuona Chopa, Jembe ni Jembe, Mudi Mnyama na wengine wengi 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 sana. Anatembea na crew kubwa sana. Kitendo cha kutembea na watu wengi, Ustaz Juma na Msoma yeye kwake imekuwa ni fahari sana. Anafurahia mno kumuona Harmonize anatembea na watu wengi, anatembea na jopo la watu wengi kweli kweli. Kwa hiyo yeye anaona mtu akitembea na watu wengi huyo ndo msanii mkubwa. Akitembea na watu wengi huyo ndo msanii babu kubwa. Ilikuwa ni sound check by the way, ulikuwa umeenda kwenye sound check. Harmonize akiwa na check check, anajaribu kuperform, akiangalia sound imekaaje, vitu kama hivyo. Sasa Ustaz Juma na Msoma bana amekuja kupost hiyo picha, na akaja akasema kwamba katika wanamuziki ambao wana msafara mkubwa Tanzania ni Harmonize. Katika wanamuziki ambao wana msafara mkubwa Tanzania, yani akienda kwenye show basi ni Harmonize. Na kipindi cha nyuma pia Diamond alikuwa anafanya vitu kama hivyo. Akasema kwamba mwanamuziki bora East Africa na mwandishi bora wa mashairi na mwanamuziki anayejitambua Tanzania ni Harmonize. Yaani huyu ndo msanii ambaye anatembea na msafara mkubwa, ndo msanii ambaye ni msanii bora kutoka East Africa na ni mwandishi bora wa mashairi mazuri na mwanamuziki anayejitambua kuliko wengine wote ni Harmonize tu. Kwa hiyo wengine wote mtajua mnaenda wapi. Ambao mnamsifia Alikiba mtajua wenyewe, mnamsifia Diamond mtajua wenyewe, lakini yeye Ustaz Juma na Msoma anakuambia huyu ndo msanii pekee ambaye ana msafara mkubwa sana. Kwa maana yake hata pesa ambayo anakuwa ameiandaa kwa ajili ya show inakuwa ni kubwa sana, kwa sababu anakuwa na watu wengi ambao wanamzunguka, watu karibia 8. Kwa hiyo wote wanatakiwa wale walale, kama labda ni issue ya kwenda kulala kule kule, lazima wale walale, kwa hiyo ni gharama kweli kweli, hiyo ni crew nzima. Lakini Diamond pia akienda kwenye show zake, tukumbuke anaenda na madensa, na anachukua dancers wake, anachukua manager, lazima awe na manager pia, lazima awe na security, lazima. Kwa hiyo pia Diamond anakuwa na watu wengi, sema ni kwamba kuonekana onekana sasa akiwa na wale watu hivi wote wameambatana inakuwa ni si mara moja moja sana siku hizi. Lakini zamani kwa pia anaonekana anatembea na crew nzima, anatembea na watu 4, 5, 6, 10 hivyo, yani anatembea kikosi. Hivyo yani. Wasema angejitambua, kwamba angetambua angetongozana mitandaoni. Angekuwa anajitambua huyu msanii wako asingekuwa anatongoza watu mitandaoni. Inaonekana huyu hapa labda ameshatongozwa na Harmonize mitandaoni. Wanasema kwamba unabishana na mtu akichanganyikiwa, hata kuandika mwanamuziki hawezi, anaandika mwanamuziki. Wanasema kwamba so hivyo tu kuliko kuandika mashairi eti mashilia. Wanasema kwamba huo ni Wanasema huo ni mkono wako bro, na maono yako. Sisi hatutaki kufundishwa wala kulazimishwa nani tumshabikie. Wewe ndio umemwona ndo msanii wako mkubwa na unempenda. Wengine sisi tunamwona ni wa kawaida sana, wala hana chochote anachokijua kwenye mziki. Wewe unamshabikia, mshabikie tu, lakini sisi hatuko kwenye upande wake wala hatuwezi kumshabikia Harmonize. Unasema kwamba umesoma chini ya mwembe ndio maana ulishindwa kumsaidia PNC. Unatamani uwe chawa wa Diamond, wewe sema tu hujapata nafasi, maskini wa Mungu. Unasema kweli bro, wote wanaanza hivyo hivyo kumtusi Diamond, alafu mwisho wa siku wanakuwa mashabiki zake tena, wanaanza kumpromoti, wanapewa na kazi juu. Yaani huyu mwamba anatafuta nafasi kwa Diamond lakini hawezi kupata kwa sababu ya ujinga wake. Unasema Ustaz Juma, kwani umeanza kusukumiwa lini? Yaani umeongea maneno mazuri sana. Hasa ukisikia Ustaz Juma na Msoma ndo wewe jamani. Yaani uko vizuri sana. Hakuna mtu hapo jamani. Huyo naye ni msanii gani sasa jamani hadi unamsifia? Ameshaishiwa, hana chochote ambacho anakijua. Mziki umeshamshinda, kazi yake ni kiki tu na kufanya vitu vya kijinga. Analalamika amedhulumiwa pesa, miaka yote alikuwaga wapi? Eti unamsifia na wewe ni msanii gani mkubwa wa hivyo? Hakuna kitu kama hapo, hakuna kitu kama hicho.
Unasema kwamba wewe ndio unaiona hivyo, unamuona hivyo ndo msanii mkubwa na anajua kuimba, lakini sisi tunamuona ni mtu wa kawaida sana. Rayvanny hawezi kumfikia kwa msafara. Rayvanny anatembea na watu wengi sana kuliko maelezo, na hata kwenye show yake akipanda jukwani anakuwa na watu wengi hivyo hivyo. Kwa hiyo huyo ndo namuona ndo msanii pekee ambaye ana msafara mkubwa na analipwa pesa nyingi kuliko hata huyo ambaye unamzungumzia Harmonize wako. Unasema kwamba wewe naye umeshachanganyikiwa, hujielewagi, ulikuwa wapi siku nyingi hivyo? Matukio mengi yametokea, mbona hujazungumzia swala la kudhulumiwa pesa na Mwambino? Zungumzia basi na lenyewe tuone una mtazamo gani juu ya hizo pesa. Kwa hiyo wanamwambia kwamba ulikuwa wapi siku zote hizo, mpaka Mwamba amelalamika amedhulumiwa pesa. Kama vipi alizungumzia na hilo swala la kudhulumiwa pesa zake na Mwambino, ili tuweze kupata mwafaka kidogo. Tunaanzia wapi tunaishia wapi? Unasema uchawa ukigoma unageuka kuwa zuzu. Uchawa ukigoma unageuka kuwa zuzu. Tahila usijielewa, mbombombo kichwani zilo. Unasema kwamba wewe ni mzee ushakuwa chizi. Unasema kwamba da kabisa yani. Unasema kwamba asante kwa maoni. Mimi kwa maoni yangu hakuna mwanamuziki kama Diamond dunia nzima. Naomba ijue hivyo na andakaye bisha abishe kwa fakti. Tanzania hakuna kumfikia Diamond. Popote pale ninasimama na Mondi, ninasimama na Diamond, miaka nenda miaka rudi. Wasema huo ni uchambuzi wako wa mchongo, hakuna wa kukupinga kwa sababu ni maoni yako mwenyewe na hakuna mtu wa kukupishia kwa sababu wewe ndio umesema hivyo. Acha ibaki hivyo tu. Wasema hata Harmonize hajakufollow, unajishaua tu maskini wa Mungu. Kila siku namsifia Harmonize, Harmonize wakati hata kukufollow hajakufollow. Ni shida. Wasema kwamba mambo ni moto, pisi kali hiyo kulia 24 inakaa inalialia tu jamani. Harmonize ni mtu wa kulialia, ni kama vile pisi. Wanasema kwamba mtazamo wake jamani uheshimiwe, maskini jamaa anateseka mara kwa Diamond mara kwa nani, anahangaika kweli kweli. Wanasema kwamba Ustaz Juma na Msoma hauna akili wewe. Wewe ni maoni yako, unamwona yeye ndo msanii bora, lakini sisi tunamwona ni mtu wa kawaida sana, hana ubora wowote, yani hana ubora wowote wa kumshtua mtu hapa mjini, ni wa kawaida sana huyu msanii wako. Bwana, mambo ni moto, mambo ni fire, mambo ni fire kweli kweli. Unasema kwamba haya bana, hata kama ni msanii wako ambaye unamkubali, sisi hayatuhusu. Wewe mkubali kivyako vyako, na sisi kuna wasanii wetu ambao tunawakubali. Huyo kwa upande wako Harmonize unamuona ni bora, na sisi tunaona wasanii wengine ni bora kuliko huyo Harmonize wako. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako chini hapo nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Unagusa maneno subscribe button kama kingine unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao. See you once you see me again.